Ninakusalimu katika jina la Yesu. Naamini hapo ulipo uko salama na neema ya Bwana inakufunika na unaendelea vizuri. Kwa majina naitwa Mchungaji Timothy Mwita, ni mchungaji wa kanisa la PHID PottersHouse International Dar es Salaam, la Tanzania Assemblies of God hapa Makongo Juu jijini Dar es Salaam. Ninakuja kwako nikiwa na jambo dogo tu ambalo ningetaka nizungumze na wewe katika siku hii njema ya leo. Utakuwa unasikiliza, sijui ukiwa kazini, ukiwa nyumbani, pengine uko njiani unasafiri, pengine uko ofisini au mahali kwingine kokote. Na pengine unaweza kuwa unasikia, lakini pengine unaona kile ambacho nataka kushare na wewe. Natamani nizungumze na wewe kitu kidogo kinachoitwa mapenzi ya Mungu. Mapenzi ya Mungu. Neno mapenzi ya Mungu tumekuwa tukilisikia na likisemwa na katika maongezi yetu ya kawaida. Kwa hiyo naweza nikasema ni kama ni sentence au ni statement ambayo ni popular, ni statement maarufu, inajulikana, inasikika. Lakini nataka niseme jambo dogo na ni kusomea andiko kutoka kitabu cha Wathesalonike wa kwanza sura ya 4 mstari wa 3, na tutashuka chini kidogo. Maandiko yanasema, maana haya ndiyo mapenzi. Sasa tukianzia mwanzo unaweza ukaipata picha nzuri zaidi. Mstari wa kwanza anasema, iliyobaki ndugu, tunakusihini na kuwaonya kwamba mwenende katika Bwana Yesu kama mlivyopokea kwetu jinsi iwapasavyo kuenenda na kumpendeza Mungu, kama nanyi mnavyoenenda vivyo hivyo mpate kuzidi sana. Mstari wa pili, kwa kuwa mnajua ni maagizo gani tuliyowapa. Ni maagizo gani tuliyowapa kwa Bwana Yesu. Mstari wa 3 anasema, maana haya ndiyo mapenzi ya Mungu. Alafu anayataja ni nini? Kutakaswa kwenu, mwepukane na uasherati. Kila mmoja wenu ajue kuweza mwili wake katika utakatifu na heshima, si katika hali ya tamaa mbaya kama mataifa wasiomjua Mungu. Mtu asimpunje ndugu yake wala kumkosa katika jambo hili, kwa sababu Bwana ndiye alipizaye kisasi cha haya yote, kama tulivyowaambia kwanza, tukashuhudia sana. Maana Mungu hakuitia uchafu, bali tuwe, hakutuitia uchafu, sorry, bali tuwe katika utakaso. Sasa labda nimalizie 8. Basi yeye anayekataa hakatai mwanadamu, bali Mungu anayewapa ninyi Roho wake Mtakatifu. Sasa hapa tunaiona tafsiri ya mapenzi ya Mungu. Mtume Paulo anajaribu kulifafanulia kanisa la Tesalonike kwa kuwaambia, mimi pamoja na watumishi wenzangu tumetoa maelekezo baada ya kulifundisha neno la Kristo kwenu. Lakini baada ya hapo anazungumza, anasema najaribu kuwakumbusha ni mambo gani au ni maagizo gani tuliyowapa ninyi katika Bwana. Alafu anasema na mapenzi ya Mungu ndiyo haya, kutakaswa kwenu ili muepukane na uasherati, kila mmoja wenu. Maana hapa anazungumzia usafi wa moyo. Kwa hiyo ni mapenzi ya Mungu sisi tuwe safi, tuishi maisha matakatifu, tuepukane na uasherati, tuepukane na uovu, na kila mmoja wenu ajue kuuweza mwili wake. Anazungumzia dhambi hiyo, aishi katika utakatifu na heshima. Lakini anaendelea mbele, anasema si katika hali ya tamaa mbaya kama mataifa wasiomjua Mungu. Mtu asimpunje nduguye. Hapa anazungumzia uwiano, haki. Asimpunje ndugu yake wala kumkosa katika jambo hili, kwa sababu Bwana ndiye alipizaye kisasi cha haya yote, kama tulivyowaambia hapo kwanza, tukashuhudia sana. Sasa unajua, tunapojadili mapenzi ya Mungu, yako mapenzi ya Mungu ya aina, yako mapenzi ya Mungu ya aina kubwa mbili. Kuna mapenzi ya Mungu makamilifu na kuna mapenzi ya Mungu yaliyoruhusiwa. Mapenzi ya Mungu makamilifu ni yale ambayo yeye Mungu anayaridhia, Mungu anaruhusu yafanyike, Mungu anayafurahia na angefurahi kuona hayo yanatokea kwetu. Tumeonyeshwa hapa kwa uchache. Anataka tuishi maisha matakatifu, anataka tuishi kwa kumpendeza yeye, Anataka tuwe na ustawi, tufanikiwe. Unajua, ukisoma kitabu cha Injili ya Yohana sura ya 10 mstari wa 10, anasema mwivi haji isipokuwa akija ni ili aibe, achinje na kuharibu. Lakini mimi nimekuja ili muwe na uzima kisha muwe nao tele. Anatumia neno wawe na uzima kisha wawe nao tele. Maanake mapenzi ya Mungu kwetu ni sisi kuwa na uzima, na sio tu uzima, uzima tele. Hayo ndio mapenzi yake. Yako mambo ambayo sisi katika ubinadamu wetu ni kama huwa tunamlazimisha Mungu aturidhie, na hayo huwa yanaitwa mapenzi ya Mungu. Sasa hayo si makamilifu, lakini yaliyoridhiwa, yaliyoruhusiwa kutokea, ambayo anayakubali anyway. Mungu anataka kukupa gari, lakini katika mpango wake gari analotaka kukupa, labda pengine, natoa mfano, anataka kukupa Land Cruiser VX. Akikutazama anaona muda huu akikupa Land Cruiser VX ambayo ndiyo mapenzi yake makamilifu, anaona bado una immaturity kidogo, haujakomaa. Unaweza ukatumia gari hilo kuharibu kesho yako, kuharibu maisha yako, kwa kuwatishia watu, kwa kuwaonyesha wewe ni bora kuliko mwingine, unaomba kuliko wengine. Kwa hiyo Mungu anasema huyu mtoto nitampa Land Cruiser VX, lakini sio sasa, miaka 3 ijayo. Wewe unayo shauku ya kupata gari mapema hii, unajaribu kufanya kila kinachowezekana ili upate gari. Unamwambia Mungu, nataka gari, nataka gari, nataka gari. Mungu anataka kukupa gari na anataka kukupa Land Cruiser VX. Wewe umeipenda aina nyingine ya gari, pengine haina hadhi kama hiyo ambayo Mungu anataka kukupa. Sasa atakapoona umechachamaa, umekazana, kwa kuwa yeye ni baba, anakuridhia kupata gari, lakini hayo hayawi mapenzi makamilifu ya Mungu, yanakuwa mapenzi yaliyoridhiwa, ambayo yeye kama baba na sisi kama watoto mara kadhaa ameturuhusu ili tusione kama hatutendei haki. Tunapojadili mapenzi ya Mungu, tunajadili ni nini Mungu hasa hasa exactly yeye anataka kitutokee kwenye maisha yetu. Na labda tunapozungumza mapenzi ya Mungu ni vizuri nikaweka angalizo. Unajua, ni mapenzi ya Mungu uoe, uwe na mkeo. Ni mapenzi ya Mungu uolewe, uwe na mumeo. Lakini si mapenzi ya Mungu uchukue mume wa mtu. Si mapenzi ya Mungu eti kwa kuwa anataka uwe na familia yako, uwe na watoto, uchukue mke wa mtu. Sio mapenzi yake. Hayo si mapenzi ya Mungu kabisa. Ni mapenzi ya Mungu kwamba uwe na nyumbani kwako na familia yako, uwe na nyumba yako, uwe na gari lako au magari yako, uwe na mashamba yako na biashara yako. Lakini si mapenzi ya Mungu uvipate vitu hivyo kwa kumuibia mtu au kumdhulumu mtu. Si mapenzi yake. Ukiona imetokea, umefanya unachofanya wewe, umetengeneza hila ukapata hivyo vitu, nataka nikuombe na nikuonye mapema, wala usithubutu kushuhudia eti jamani, ni mapenzi ya Mungu sasa hapa nilipo na mimi na nyumba yangu na mke wangu. Hakikisha yale ambayo unaweza ukawaambia wengine kuwa ni mapenzi ya Mungu yawe kwa hakika ni mapenzi ya Mungu. Isitokee ukayalazimisha mapenzi yako na kuyaita mapenzi ya Mungu. Nimalize kwa kusema ni mapenzi ya Mungu wewe uokoke. Ni mapenzi ya Mungu uishi maisha matakatifu. Ni mapenzi ya Mungu ufanikiwe. Ni mapenzi ya Mungu ujenge na uishi nyumbani kwako. Si mapenzi ya Mungu uteseke. Si mapenzi ya Mungu udhulumiwe chochote ulicho nacho. Si mapenzi ya Mungu awepo mtu atakayekuonea. Hayo si mapenzi ya Mungu. Na asingependa wewe uwafanyie hivyo wengine, wala wewe ufanyiwe hivyo. Kwa hiyo angetamani uishi maisha mazuri, maisha ya kumpendeza yeye, lakini maisha yatakayokupa wewe kufurahia uwepo wako katika ulimwengu huu na kutia moyo. Ni mapenzi ya Mungu. Parapanda ikilia, tukaishi na Bwana mbinguni. Na kutakia baraka za Bwana, neema ya Bwana iwe pamoja na wewe katika jina la Yesu. Amen.